Karibu Sheikh.
Shukran. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala sayyidil awwalin wal akhirin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammadin na familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Waheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na hadithi yetu ambayo inaanzia kwa kiongozi shupavu shujaa ambaye alikuwa anasifika kwa ni mtu mpole. Mtu mpole maana yake alikuwa haaminiki kama anaweza kuchukua misimamo mikali, na yote ilikuwa ni misimamo ya kuunusuru Uislamu. Msimamo wa kwanza aliochukua kiongozi wetu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni wakati ule Waislamu bado wanaanza kupatikana mmoja mmoja kama matone hivi Maka. Ulipotokea msiba au misiba miwili mikuu iliyompata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kamfisha mke wake Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Katika mwaka ule ule akamfisha baba yake mdogo Abu Talib ambaye alikuwa mzee anaheshimika Maka, na hata siku moja wale watu wa Maka hawakumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya heshima ya babake mdogo. Hiki kitendo cha watu kuheshimiana ni kitendo muhimu sana, na vile vile heshima ya mtu inajaalia watu wa nyumbani kwake na wao pia kuheshimika, watakaokuwa wamejiheshimu. Kaenda Maka, kaenda Taifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutaka wafikishie ujumbe watu wa Taifu kama kilomita 70 kutoka Maka. Wakamsukumia vitoto vya barabarani vile ambavyo havina adabu, vihuni, Sufaha ndio wanaitwa. Wakampiga mawe mpaka kumvujisha damu. Akarudi, huzuni ya tatu. Akasikitika sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipofikia hali kuwa ngumu kama hiyo, Allah jalla jalalu akataka kumpoza, akamtayarishia safari ya kwenda Israi na Miraji. Isra, safari ya usiku. Isra, Asra ni safari ya usiku kutoka Maka pale Baitul Haram mpaka Baitul Muqaddas ya mbali kule Al-Aqsa, Palestina, ambapo panatawaliwa leo na viumbe kaidi. Safari hiyo haikuishi hapo, mpaka mbinguni, akauona moto jahannam, akaiona pepo na kadhalika, akapewa sala 50. Hizi zote zilikuwa ni hali za kumliwaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunatafuta kufikia kwenye nini? Alipoteremka na kuamka asubuhi, yote yamefanyika usiku moja na mambo mengi yaliyoonyeshwa njiani na mbinguni. Basi akaita watu wa Maka kusudi awafahamishe ujumbe ambao alikuwa anataka kuwaambia. Alipowaambia mimi nimekwenda Israi, yani nimetoka hapa mpaka Jerusalem, hakuzungumza mengi. Wakiwa tamkubalia kwamba anaweza kwenda Jerusalem katika wakati mfupi na wao wanafanya mwezi na zaidi, basi ni kwamba wanaweza wakamkubalia hata safari ya pili ya kwenda Miraji mbinguni kabisa huko. Lakini imani zao na akili zao zilikuwa haziwezi kustahamili. Alipowaambia hivyo, watu wote wakamwona, sasa kama ni mwenda wazimu huyu Muhammad, kisha patwa na wazimu, yani mwenda wazimu kabisa. Masafa kama hayo watu wanasafiri muda mwezi na zaidi, wewe unasema umekwenda usiku tu mmoja umerudi. Wote wakamgeukia Mheshimiwa Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Ehe, hebu tuambie na wewe sasa, Abubakar ndio mwaminifu wake, yani unamwamini kwa kila analokuambia. Abubakar radhiallahu anhu la ilaha illallah, wallahi tumche Allah jalla jalalu. Yani anayemcha Allah sana sana kwa ukweli hujaliwa maneno ya ajabu ajabu, hujaliwa misimamo ya ajabu ajabu, kwa sababu si mtu tena wa kawaida kama mnavyodhani. Badala ya kusema ndiyo mimi naamini, yeye akaenda mbali akasema licha ya kutoka hapa na Yerusalemu na kurudi, lawa akiwa atasema kwamba amekwenda mpaka mbinguni, mimi nitamwamini huyu. Allahu akbar! Na urafiki wa mapenzi, urafiki wa kuaminiana, urafiki hauna masilahi ya kidunia. Huu ndio urafiki wa moyoni na ndio urafiki wa kudumu. Lau akisema kama ametoka mbinguni, na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazungumza habari ya kwenda Miraji, ameishia tu pale Jerusalem, aone watakubali hawato vipi. Wote wakaweweseka, wakahangaika, wengine wakaritadi, wengine. Yeye Abubakar Siddiq kwa anamjua huyu rafiki yake, anamtambua toka utoto, si muongo.
Wale wale watu wa Maka walikuwa wakimwita as-sadiqul aminu, mwenye ukweli na mwaminifu, mkweli mwaminifu. Ila tu alipowaambia waseme la ilaha illa Allah, naye ni Rasulullah, akasema hapa huko mwongo. Hizi ni tabia za watu wahovyo wasiokuwa na heshima na utu na ubinadamu na hadhi. Huwa wanahangaika hangaika, huwa hawana msimamo katika mapenzi na kushirikiana na watu. Huyu ndiye Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alianza hivi. Na siku Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu baada ya kusilimu akataka kumuudhi. Alipokasirika Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Mtume sasa akayajua. Basi alizungumza Mtume sallallahu maneno ya uchungu na kuwakemea masahaba wote bila kuweka jina la Khalid tu peke yake. Yeyote yule atakayethubutu kunigusia Abu Bakr Siddiq atakuwa ameniudhi. Basi akaonyesha namna gani, saddaqani hina kadhabtumuni, alinitii akaniamini akanisadikisha akanikubalisha pale mliponipinga nyinyi mkaniita kadhabu, mwongo. Akafikia kusema mwisho wa hadithi, fahal antum tariku li sahibi, hamwezi kumwacha na amani, hamwezi kuniachia sahibu wangu. Yani kama vile wengine si masahibu. Kumbe ile degree ya yeye kutamani kushirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka katika hijra, wao wawili, Abu Bakar radhiallahu anhu akatayarisha kila kitu na familia yake, wakina Aisha, kina Asma, kina nani. Allah akbar. Ukiwa na imani na watoto wakakufuata, raha, raha sana, yani duniani na peponi, wewe na familia yako. Wakashughulika mpaka kwenda na kukimbilia katika pango. Wamo mle ndani, Makureshi wanawafuata, nyayo zikapotea kabla ya kufika kwenye pango, lakini wakasimama juu ya pango. Hapa hatuoni nyayo zingine, wapo hapa hapa, lakini wako wapi? Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu mle ndani anatetemeka, anaona kwamba wakithubutu kuinamisha macho yao basi watawaona. Pango halikuwa mbali na wao hawakuwa mbali. Allah akataka waondoke. Walipoondoka, Abu Bakar akamwambia, ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau mmoja wao angeinamisha tu macho kuangalia miguu yake angetuona. Lakini ile yaqini ile na kutawakali kwa ukweli, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na wasiwasi kwamba watu eti watamwona. Hawana macho, yanaangalia, lakini yanaona kwa amri ya Allah tu, kuangalia sio kuona. Akaambia, ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, ukiwa unadhani tuko wawili, basi hakikisha kwamba Allah ni watatu wetu, tuko naye. Sikilizeni hii kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye yaqini na tawakkuli kamili. Fundisho kubwa sana kwa sisi wenye imani za kulegealegea tu. Kipatwa na kheri unashukuru, kipatwa na shari sijui Mungu kanitupilia, sijui Mungu Allah, sijui. Unajua hekima yuko ndani ya kauli hii. Maana nyingine falsafa imo ndani, maana yake ni kwamba watu wakiwa na Allah, yeyote atakayekuwa na Allah Akikimbizwa na adui, adui hatomuona. Kwa nini? Kwa sababu Allah haonekani. La tudrikuhu al-absaru, macho hayamdiriki, hayamuoni Allah. Haya yetu ya binadamu haya leo hapa duniani, hapa ardhini. Na ikiwa kama macho ya kawaida hayamdiriki, hayamuoni Allah, atakayekuwa na Allah hatoonwa. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Abu Bakari pale alikuwa na Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mwanadamu kafiri tena ati atakwenda kuwaona awadhuru wale watu wako na Allah? Huyo mwanamume Abu Bakar Siddiqi amezungukwa na Allah, himaya ya Allah, nguvu za Allah zinaziba macho ya makafiri shirikina. Na hivyo hivyo utakapokuwa wewe ni mtu wa ibada za usiku na mchana, sadaka, kila kheri na nini, upo, Allah anakuwekea himaya na pazia. Watu wanakuja kutafuta, mnakutana nao, wewe unapita unakwenda, wao hawakukuona, wewe umewaona. Siri, siri hiyo. Vijana na wazee wapo hapa, washike hilo. Weka zana tu na ile yakini na Mola wako tu, matendo mema, upuuzi ondoka. Wakianza upuuzi ondoka, wakianza ujinga ujinga ondoka, watu wakianza kusema sema ovyo ondoka. Ukiwa utabaki na watu waovu katika maovu yao, watu wa dunia, watoto wa dunia, basi watakuondolea ile heshima yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuyamaliza ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, lakini kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa akakabidhiwa majukumu na Waislamu, watu wakaritadi, hatutoi tena zaka, tulikuwa tunampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa hayupo. Wanadamu wakorofi sana, kwa hasa kiongozi ndio utawajua, lakini kiwa wewe maamuma kawaida, vitimbi vya wanadamu waovu hutovijua kama wewe siye kiongozi. Jaribu kama uko kaka, ongoza kidogo, au uko dada, kusanya kina dada waweke katika mstari wa dini, ujitahidi kuwaongoza, uone, usikie yatakayotokea kule. Shetani hatokubali, na mashetani katika wanadamu hawatokubali, watakutia joto tu, misukosuko. Watu wote wakaona sasa ya Abubakar, Mtume sallallahu amekufa, lakini alikuwa ameshatayarisha jeshi la kijana anaitwa Zaid, alikuwa anaitwa Usama ibn Zaid radhiallahu anhuma. Sasa Usama ibn Zaid ibn Haritha, mtoto kijana mdogo, hata miaka 20 alikuwa bado hajafikisha, na jeshi la kwenda kupambana na Rum. Abubakar akanasihiwa, tuma mtu mkubwa, unaona Rumu ni watu wakubwa, wana nguvu. Akaambia, siwezi kubadili uongozi uliowekwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Msimamo, heshima ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msimamo. Kisha akaweka jeshi la kwenda kupambana na wale wote kule upande wa Najdi kule kwa kina Salmani, Muhammad bin Salmani kule Najdi zile kule kwa wafalme wa Saudi Arabia kule kukapatikana wakina Musailama al-Kadhabi na nini, watu walioritadi ritadi hawataki kutoa nini. Akatayarisha jeshi la kwenda kuwachapa. Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya Khalifata Rasulillah, vipi utawafuata watu wapige vita na wanasema la ilaha illallah, na Mtume sasa anasema nimeamrishwa kupiga watu vita hadi wakitoa shahada, wakitoa basi. Akamjibu kwa msimamo wa kumshinda sasa Umar ukali wake. Umar ndo akawa laini hapa, lakini Abu Bakar Siddiq akasema wallahi la uqatilanna man farqa baina salati wa zakati.
Na hapa kwa jina la Allah nitampiga vita yeyote ataye kataa kutoa zaka. Na kibaba kimoja walikuwa wanampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakitoa. Siwezi kutofautisha baina ya qala Allahu ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata, ni swala na zaka, swala na zaka. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo atakayetaka kufarikisha na kutenganisha haya nitampiga vita. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaishia hapa kwa uchache wa heshima ya khalifa wa kwanza, khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr Siddiq. Kwa hiyo anasemaje katika hadithi yake aliyotupokelea? Naye hakuwa mtu wa kusema sema hadithi, ndio maana ukipata hadithi ya Abu Bakr Siddiq ni chache sana, moja, mbili, tatu, yani si nyingi. Sio kwamba hakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwa anapenda kuongea. Kwa hiyo hadithi yetu ya 81 inasemaje? An Abi Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatun, yeye na baba yake mzee Abu Quhafa na mama yake walikuwa ni masahaba. Nimeruka kidogo kwa sababu jana nimesoma ubini wake na ndio maana sikupenda kuurudia tena leo. Haya, teremka teremka chini kidogo.
Na hapa qala nzur ila aqdami.
Mimi nimeanzia okay, sawa sawa. Qala, anasema Abu Bakr Siddiqi kwamba nadhartu ila aqdami almushrikina wa nahnu fil ghari wa hum ala ru'usina faqultu ya Rasul Allah law anna ahadahum nadhara tahta qadamayhi la absarana faqal ma dhannuka ya Aba Bakrin bithnaini Allahu thalithuhuma muttafaqun alayhi. Mimi sikuangalia kitabu kabla ya sababu nilikuwa natoa kwanza vitu viko katika moyo wangu. Sikujua kama hadithi ya kwanza ndio hii hii ambayo nilikuwa nimeizungumza katika utangulizi. Mashaallah. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiqi yeye na baba yake na mama yake na watoto wote walikuwa masahaba kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhartu ila aqdami almushrikin, niliangalia nikiviona vikanyagio vya washirikina. Wa nahnu fil ghari, na sisi tulikuwa katika pango, tukiwa katika hilo pango. Wa hum ala ruusina, nao wamesimama juu yetu. Maanake pango inaonekana ni kuteremka, ukiwa juu waweza kuona mtu yuko chini au yuko ndani ya pango, na yule alikuwa ndani ya pango anaweza akaona mtu kasimama juu yake. Fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lau mmoja wao angeangalia tu vikanyagio vyake vya miguu angetuona. Faqala ay ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu kwamba ma dhannuka ya Aba Bakrin bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, ukidhani kwamba tuko wawili basi Allah ni watatu wao. Muttafaqun alayhi. Imamu al-Bukhari na Muslim ndio wametusahihishia hadithi hii.
Hadithi ya 82. An ummi almu'minina Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayyata Hudhaifata al-Makhzumiyati radiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min baytihi qala bismillahi tawakkaltu ala Allahi Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma bi asanida sahiha. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih wa hadha lafdhu Abi Dawud. Dua ndogo sana, lakini sikilizeni umuhimu wake. Mama wa waumini Ummul Mu'minina Ummu Salama, moja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na jina lake wasmuha Hindu bintu Abi Umayya. Jina lake ilikuwa anaitwa Hindu binti wa mzee Baba Umayya Hudhaifa al-Makhzumia, katika makabila ya Makhzumi kule Maka, radiyallahu anha, Allah muwe radhi. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, alinukua akamsikia akasoma kwa mume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akifanyaje? Kana idha kharaja min baitihi, alikuwa akitoka nyumbani kwake, qal, anasema bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allahi, nimemtegemea, namtegemea, nilikwisha mtegemea Allah na tawakali kwa Allah. Sasa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ninajikinga kwako, nikinge ya Rabbi na an adilla, kupotea, nisipotee nikatoka katika mstari wala ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nijalie nibaki thabiti ya Rabb, nisipotei au udalla, au nikapotezwa. Adilla, nisipotei au nikapoteza mtu, au udalla, au nikapotezwa. Yani kama vile mtu anakutana na watu waovu, alikuwa anakwenda kufanya mambo ya kheri, wakamgeuza katika njia, wakampeleka katika uovu. Hayo ndio yanapatikana sana katika makundi na marafiki wabaya. Au azilla, au mimi kuteleza, au uzalla, au nikatelezeshwa, ima nimesema maneno mabaya au nimesemeshwa kwa nguvu maneno mabaya, au nimetenda kitendo, nisitende kitendo kibaya, nisije nikatenda kitendo kibaya cha kunifanya niteleze nitoke katika ucha Mungu wangu, au nisitelezeshwi, au uzalla. Tatu, au adhlima, au nidhulumu mtu, nikinge ya Rabbi, najikinga kwako kwa dhulma ya kudhulumu watu, sawa kwa maneno mabaya au kwa matendo mabaya naweza nikawatendea watu, au udhlama, au nikadhulumiwa.
Kuna watu wanajua kudhulumu wengine, hawajali kabisa kwamba duniani na akhera watayalipa. Na dua ya mwisho, au ajhala, au nikawa mjinga wa mambo, au yujhala alayya, au nikafanyiwa ujinga. Ujinga hapa maana yake kuna wakati unasema kweli, unakutana na watu wanakupinga tu. Ukiwaamrisha watu mema wanakukatalia, ukiwakataza maovu wanakupinga, wanakuletea hoja mbalimbali zinaweza zikakutoa katika mstari wako. Kwa hiyo hadithi hii imesifiwa kwamba ni hadithi sahihi, imesahihishwa na nani? Imamu Abu Daudi na Tirmidhi na wengine kinyume cha hao wawili, biasanida sahiha, kutokana na zile chain zile au ile mikufu au ule mrorongo au mfuatano wa watu waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwa yule wa mwisho. Qala Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala wote na mwenzake akasema, hadithun hasanun sahihu, hadithi nzuri sahihi. Tulisha tafsiri huko nyuma maana ya matamko yake haya ni yake yeye mwenyewe kulingana na usahihishaji wake. Hasanun maana yake na sahihu maana yake. Kiwa kama laini zimekuwa nyingi, wapokezi wazuri na nguvu wamezidiana nguvu, ndio maana analeta katika hadithi moja haya matamko ili kutofautisha tu na sahihi peke yake au hasan peke yake, kama hadithi iliyopita ya Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wa hadha lafdhu Abi Daudi, na haya tumeyazungumza hapa, bismillahi tawakkaltu ala Allahi Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Hii dua, haya ni matamko yamepokelewa na Abi Daudi rahimahumullah taala. Hadithi ya 83 lakini ni ya 10 katika mlango wetu. Al-ashiru an Anas radhiyallahu anhu qala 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 Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala, yani idha kharaja min baytihi, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi, yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita watanaha anhu ash-shaytanu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi والنسائي وغيرهم. وقال الترمذي حديث حسن. زاد أبو داود فيقول يعني الشيطان، يعني الشيطان لشيطان آخر، كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. Anas ibn Malik, Allah amridhie, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, man qala, atakayesema, yani idha kharaja min baiti, atakapotoka nyumbani kwake, huko mlangoni unatoka, sio umeshafika barabarani, eh? Unatoka kwako, unarudisha mlango wako, unafunga, unasema maneno haya yafuatayo: Bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allahi, nimetawakkal, nimemtegemea Allah. Kwa sababu ndani kwako hauna uoga wote, huna matatizo yote. Lakini ukitoka nje Inakuwa kuna maadui wengi, kuna mashaitani katika majini na watu, kuna wadudu wanauma kama nyoka, nge na vitu vingine vinavyoweza kukudhuru. Kwa hiyo unamuita Mola wako ujikinge, unamtegemea yeye kukukinga na yote maudhi na mabalaa. Kuna vijicho huko nje, kuna husda huko, watu wamejaza vifua vyao husda. Kwa hiyo wewe ukisema hivi bismillahi, haya ni ya kuhifadhi haya jamani. Kama huwezi kuyahifadhi kwa wakati huu huu, basi yaandike kwenye karatasi yako, uwe unatoka unayasoma kila siku kila siku, hata siku moja Allah atakujalia uyahifadhi. Bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, ninamtegemea Allah. Wala haula, wala hakuna ujanja wowote, wala quwwata, wala nguvu, illa billahi. Maanake wewe unajikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unasema mimi sina ujanja wala sina nguvu zozote za kujikinga, za kuepuka na matatizo, mabalaa, mitihani iliyo nje ya nyumbani kwangu. Basi ukishasema hayo maneno mawili tu, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, si mengi. Yuqalu lahu, mtu huyu anaambiwa hudita wakufita. Hudita, umeongozwa, wakufita, na umekingwa wewe, umetoshelezwa. Yani Allah amekuongoza, Allah amekukinga. Wauqita, na umehifadhika, wiqaya, umekuwa na ngao wewe. Na faida ya nne, watanaha anhu shaitan, na shaitani anamkimbia, anakuwa mbali na mtu kama huyu. Ndio yale tunasema kila mara, huwezi kuwa pamoja na Allah halafu eti kuna kiumbe yeyote atakudhuru. Hadithi imepokelewa ikasahihishwa na wale wale maimamu wetu Abu Daud na Tirmidhi. Wa hivi sasa kumeongezeka An-Nasai, ya Imamu An-Nasai na ghairuhum, na kinyume chao hao watatu wengi. Na akasema Imamu Tirmidhi, waqala Tirmidhi hadithun hasanun, hadithi nzuri. Zada Abu Daud, Abu Daud akaongeza upokezi wake sasa, akishasema haya maneno manne ambayo yametangulia huku juu, basi shetani huambia mashetani wenzake, au shetani humwambia shetani mwenzake, e bwana, hapa hatuna ujanja. Yani kaifa lak, wewe unataka kwenda kumpoteza huyo? Yani ashaitana, huyo anakusudia Imamu Abu Daudi katika upokezi wake, yani shaitan anamwambia li shaitanin akhar, anamwambia shaitani mwenzake, kaifa, wewe vipi unaweza kumpoteza mtu birajulin qad hudiya, amekwisha ongozwa, wakufia, na akakingwa, waukia, na akahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi ya 83. Hadithi ya 84, an Anas, ambayo ndio wa mwisho katika mlango wetu huu. An Anas radiyallahu anhu qal kana akhawani ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal akharu yahtarifu fashaka almuhtarifu akhahu linnabiyi sallallahu alayhi wasallam faqala la'allaka turzaqu bihi. Rawahu Tirmidhi biisnadin sahih ala sharti Muslim. Yahtarifu, yaktasibu wa yatasabbabu. Sahaba mashuhuri aliyekuwa anamtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik, huyu mzee wa hadithi nyingi sana, alisema kwamba kana akhawan ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa wandugu wawili, wakaka wawili. Wakana ahaduhuma, mmoja wa wale wawili alikuwa yaati nabii sallallahu alaihi wasallam, anamfata nabii rehma na amani zimwendee msikitini au popote pale alipo. Wal akharu yahtarifu, na mwingine anakwenda kuchapa kazi. Yule mchapa kazi, fashaka almuhtarifu akhahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, akamshtaki kaka yake yule anapenda tu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hana kazi yoyote, anakula kwake, anamtegemea yeye katika maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, faqala la'allaka turzaqu bihi, huenda katika kupata kwako riziki ya kutosha ni sababu yake pia, huenda Allah anakuruzuku kwa sababu yake, kwa sababu wewe ndiye unamlisha, wewe ndiye unamnywesha, wewe ndiye unamsaidia kuishi, na kwa kuwa unafanya hivyo, basi si ajabu kuona unaongezekewa riziki yako, riziki zako zinaendelea kuongezeka kwa sababu yake. Imamu Tirmidhi alipokea hii na kuisahihisha, akasema ni hadithi nzuri, ina watu wazuri katika mnyororo wake ule, na pia hadithi hii inakutana na masharti ya Imamu Muslim. Kule mwanzoni tuliwahi kusema hadithi iko na daraja nyingi. Kubwa namba moja ni ile iliyokusanyikiwa na wale wazee wawili, Alimamu al-Bukhari na Muslim. Hiyo ndio namba moja, muttafaqun alayhi, kama ile tumetoka kusoma hapa karibuni. Daraja ya pili, siku nyingine tutaulizana hapa inshallah. Daraja la pili ni ile iliyosahihishwa na Imamu al-Bukhari mwenyewe. Daraja ya tatu ni ile iliyosahihishwa na Imamu Muslim peke yake. Daraja ya nne ni ile ambayo haikupokelewa na Imamu al-Bukhari, lakini inajaza masharti yake japo imepokelewa na imamu mwingine. Na ya tano ni hii hadithi mfano wa hii imepokelewa na ikasahihishwa na Imamu Tirmidhi mwingine, lakini inaeneza masharti katika masharti ya Imamu Muslim ya kukubali hadithi. Daraja ya mwisho ni hizi zinazosemwa rawahu At-Tirmidhi, imepokelewa na Imamu Tirmidhi au Imamu Abu Daudi au Imamu Nasai na wengine wengi sana maimamu waliosahihisha hadithi. Wale wengine nayo ndio daraja ya mwisho katika daraja za hadithi sahihi. Sijui kama tunafahamu, tunakumbuka na tumehifadhi na tuwe tunaandika, tusisahau hiyo ni ilmu kubwa sana. Hadi hapa mlango wetu wa yaqini na tawakkuli umemalizika kwa idhni na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna swali? Tamko yahtarifu unavyoonyesha ni ile kufanya kazi, yaktasibu, anakwenda kutumika huko, kama atasenya kuni, kama atatumika kiwandani, atakwenda kulima, wafuga na nini, muhimu anakwenda kutafuta maisha ya wanavyosema, yaktasibu wa yatasababu, anafanya sababu za kupata riziki. Naam, waheshimiwa, kuna swali au tuendelee na mlango mwingine?
Naam, Sheikh. Nilikuwa nataka kuulizia hapo kuhusikana na neno hili yahtarifu hapa kwenye swala hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu mwenzake kwamba huyu jamaa alivyokuja kumshtaki mwenzake kwa Mtume, kitendo hiki na Uislamu na hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuweza kufanya kazi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa nini kwa huyu hivi kitendo cha kumfuata tu Mtume pekee na kuto kujishughulisha, Mtume akafikia kumwambia kwamba la'allaka turzaqu bihi, la'allaka
Naam, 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 naam,
turzaqu bihi, maana yake huenda unapata riziki kupitia hivyo. Sasa kwa hili jambo mtu hawezi kuwa mzembe kwamba na mimi niko tayari tu kutafuta tu ilmu ama maswala ya kutumika, mimi usiniambii midama kama niko na mtu ambaye anaweza kuwa anani, yani namtegemea kwa vitu kama vile hivyo vya kuweza kula, yeye anajishughulisha tu na elimu pasina kujitolea, mfano kuweza kufanya kazi.
naam.
Mathalan, naweza nikatoa mfano leo, ukichunguza kwenye jamii katika maisha yetu tunavyoishi, unakutana mtu ye ni imamu mathalan, au ye ni shekhe, au yeye ni mwalimu mfano, lakini kinyume chake na hayo anadhalilika mjini au anaonekana kama hafai mjini, na hasa unakutana ni kule kuto kujishughulisha katika masala labda kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kuchuma chumo lingine. Hii inakuwa inapelekea kuonesha kwamba kuna uzembe fulani katika masala kama vile hayo ya mtu kuonekana tu ni mwalimu tu. Tuache kwanza hiyo ya mwalimu, hasa mfano kama imamu, kwa sababu nikisema mwalimu, mwalimu pia na yenyewe ni kazi ambayo yaktasibu biha, anapata riziki kwayo. Na imamu pia labda nisimumzie msikitini, yeye kazi yake tu ni kusalisha, anatoka na kwenda. Na hasa ndio nilikuwa nataka kukusudia hapo.
Naam,
Haiwezi kaonekana kama ni uzembe tu fulani kwa mtu tu kufuata tu njia moja, kuto kujishughulisha.
ndiyo, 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 ndiyo. Hadithi haizungumzi hivyo. Ukisikia tamko la Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema la'alla, ha? La'allaka turzaqu bihi, hii ni kauli inaonyesha si uhakika 100%, na pengine huyu ambaye anafatana Mtume sallama ni katika wale watafuta kazi hawajapata kazi, na pengine huyu ndugu yake ni katika wafanyakazi lakini mabakhili kidogo, kwa sababu anahisi kwamba Itakuwaje mimi nikatafute kazi nimlishe mwanamume mzima, yeye kazi yake ni kufuata tu madrasa. Madrasa hata sisi wote tunaweza tukayafuata, lakini tutaishi vipi? Kwa hiyo kuna maana zimejificha hapa katika hii kauli. Si kwamba ni kauli ina shajiisha au inatoa nafasi kwa wanamume au wanawake wanaoweza kutumika na kupata maisha mazuri kutokana na jasho lao na nguvu zao. Hapa ni makosa kukaa mtu asiende kutumika, asiende kutafuta kazi, eti atakula analishwa na nguvu za watu wengine. Hiyo katika Qur'ani, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna nafasi kama hiyo. Na japo hadithi fulani fulani zina walakin, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi akasema, ya Allah bariki umati wangu fi bukuriha, ewe Allah ubariki umma wangu katika kuamka kwake mapema na kwenda kutafuta riziki. Ndio baraka. Baraka ni mtu anakwenda kutafuta jambo, kazi, anatumika na nini, Allah mbariki katika zile kazi zake. Na vile vile watu walikuwa wakiuza. Maswahaba walipofika Madina walijaribiwa na ndugu zao wa Maka, bana, mtaji wangu ni huu, hebu tugawane kidogo babaishe. Masahaba walikuwa tayari kufanya kazi badala ya kupewa na ndugu zao. Akasema la, Allah kubariki katika mali zako, nionyeshe sokoni. Maanake kule atajua tiktaki namna gani atachukua bidhaa hapa akaiuze pale kwa euro 10, anaenda kuuza 12, 13, anapata 2, atapata mkate na kadhalika. Hizi zinaitwa simsar katika lugha ya kifiki, au zinaitwa tiktaki au kubabaisha katika lugha zetu za mjini. Kwa hiyo hii kauli haimuhusu mtu kwamba kaa sasa nyumbani lishwa na kaka yako na dada yako au na babako na mamako. La, haram. Kwa mtu mwenye kuwa na uwezo kula kutoka na nguvu zako na jasho lake ndio aula na ndio bora. Wallahu alam. Sawa,
Naam, naam, naam.
marhaba bikum. Haya, swali lingine, tumebakiwa na dakika 4. Nani mwingine ana swali katika yale tulishayazungumza huko nyuma? Mashallah, naona wanafunzi wanafahamu vizuri. Allah wabariki. Na Allah atuzidishie na sisi ufasaha wa kufikisha elimu yake na elimu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa ufasaha mzuri. Kwa hiyo Allah akipenda, wiki ijayo ndio tutawazungumzia salamu zenu kutoka kwa ndugu zenu walioko huko Australia insha Allah taala. Musikie mambo yao mazuri na msikie matatizo yao, na huenda mkawa na mchango au michango ya kusaidizana nao, kwa sababu wale wanaojitahidi kuwa Waislamu wazuri, changamoto lazima zipatikane, kwa sababu shetani yule rajimu hakubali jambo la kheri la kupunguza watu wake ambao pengine ni kuni pamoja naye katika kuni za Jahannam. Allah tukinge na kuwa katika watu wa huyo sheitani. Na vile vile kuna wanadamu wanapenda sana kuwaghilibu na kuwapoteza wenzao. Tuko hivyo, ndio maana tunapokuwa tumejiweka katika mfumo wa jamii na umma, tunalazimika kuwa na uongozi au viongozi, lakini tuwe tunaombeana dua sana na kunasihiana sana. Viongozi wetu ni wanadamu kama sisi, na wala si kama mitume wala manabii, wala sio watu waliobashiriwa pepo kama masahaba fulani fulani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wangali hapa ardhini. Kwa hiyo kila mara kupeana nasaha, kushauriana katika mambo mazuri, kina mama kwa kina mama, kina baba kwa kina baba, kwa sababu mitihani ni mingi katika nafsi za wazazi na mitihani ni mingi katika nafsi na maisha ya watoto. Hivyo hivyo wazee, hivyo hivyo vijana. Ikiwa ni kule ni Ulaya, ikiwa ni hapa ni Ulaya, Afrika, hivyo hivyo Warabuni, yani misukosuko kama tulivyosema jana, tuko karibu na kiyama, kwa wakati wowote kinaweza kikatokea. Hebu angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, bu'ithtu ana wasaatu kahataini, asema nimetumwa mimi, nimepewa utume, lakini utume wangu na kiyama kwa ukaribu tuko kama hivi vidole viwili hivi. Sasa miaka 1400 na zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaondoka, sisi tunadhani zimebaki siku ngapi tena? La, ni vile vialama vikubwa tu vitatu hivi vinne kutokea, na hivyo vingine vitakuja wakati wale watu wema wataletewa upepo, watauawa na ule upepo unaotoa roho bila matatizo. Alafu watu wanakwenda kwa Allah, ulimwengu unabaki na wale watu wa ovu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saatu illa ala shirari annasi au alkhalqi, kama qala alayhi salatu wasalam, hakitosimama kiyama ila watu wema watakuwa wameshaondolewa na Allah, wameuawa, wamepelekwa akhera, wasikutane na zile fitna zenyewe zile. Kwa hiyo watu waovu ndo watabaki wanaumana umana wao kwa wao, na kiyama kitashuka kitawakuta katika hali za uchafu na ubaya. Allah atujalie katika watu wema watakao ondolewa uhai wao kwa utaratibu bila fitina, na wale ambao watakaokuwa wamebaki ulimwenguni tunawaombea Allah subhanahu wa ta'ala wathibitishe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت قنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك نستغفرك ونتوب إليك.
Rabbana la tuzigh qulubana, Mola wetu usizipotezi nafsi zetu, usitupotezi baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza. Wahab lana min ladunka rahmatan, na tupe rahma kutoka kwako, innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye mtoaji. Rabbana ighfir lana, Mola wetu tusamehe sisi, waliwalidina, na wazazi wetu, walilmu'minina yauma yaqumul hisab, na Waislamu wote waumini wote siku ya hisabu. Rabbana atina min ladunka rahmatan, tupe katika rahma zako ya Rabbal alamin. Wahayyi lana min amrina rashada, na utuongoze, utuongozee, uturahisishie mambo yetu mema, mipango yetu mizuri. Wale wagonjwa wetu ya Rabbi wape afya, ewe Mola wetu. Wale wenye misukosuko katika familia zao wape amani katika familia zao. Wale ambao wamekuja kutafuta karatasi huku ya Rabbi, wakiwa wanastahiki kuishi huku, hawatopotea wala hawatoritadi, wa Rabbi warahisishie karatasi na nyumba zinazotetereka, Rabbi suluhisha waliogombana, Rabbi lainisha nyoyo zao waweze kuwa wandugu tena na suluhu na urafiki na mapenzi na mambo ambayo tunahitaji Mola wetu katika jamii yetu. Turahisishie kila uzito, lifanye lepesi. Kila palipokuwa na matatizo weka uzuri, kila palipokuwa na chuki weka mapenzi. Ya arhamar rahimina, tujalie tuwe na mwisho mwema, tufe vizuri na vizazi vyetu na familia zetu na waumini wote, biidhnika wa rahmatika wa quwwatika wa haulika. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wala minad dhalin. Tupokelee dua zetu ya Rabbal alamin, usizirudishe nyuma wala usitujalie katika watu waliopotea. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.